Simulizi za Mwanaupwa.
Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji, karibu sana katika simulizi yetu ya leo ambao huenda ukapata jambo fulani ndani yake. Simulizi hii inaitwa Noelia na inaanza pale mtumishi wa ndani wa Noelia alipokuwa amefanya kosa kubwa kwa dada huyo. Noelia aliendelea kumtolea maneno makali na kumtukana Seuya kwa kitendo alichofanya, na hata shoga mkubwa wa Noelia aliyeitwa Tamari alimchana vilivyo Seuya kiasi watu wakaanza kujaa kidogo kidogo. Pamoja na kujitetea, lakini Seuya alizidi kuambulia maneno makali, na zaidi Noelia alimtaka Seuya afungashe kila kilicho chake na arejee kwao Uhambingeto mkoani Iringa. Hatua ile ilikuwa kubwa sana kwa Seuya, na akamsihi Noelia apunguze hasira na ampe japo wiki moja tu ili ajitayarishe japo kununua vitu vya kuwapelekea wazee wake. Lakini shetani wa hasira alishampanda Noelia. Hakutaka kusikia chochote kile na akamtaka aondoke siku ile ile. Seuya alishangaa sana na kidogo alishikwa na hasira. Angeondokaje kama punda bila matayarisho? Angeondokaje muda ule wa mchana wakati mabasi yote yaliyokuwa akienda kwao yalishakatika? Katika hali ile ndipo mama mmoja jirani alipojitolea kumstiri Seuya kwa usiku wa siku ile, ili asubuhi ya siku ambayo ingefuata arejee nyumbani kwao. Seuya alishukuru sana kwa fadhila zile na akaanza kukusanya nguo zake, hali ya kuwa Noelia akiwa mwenye wingi wa hasira. Haikuchukua muda, Noelia alishikwa na kizunguzungu na juhudi zikafanyika kumpa huduma ya kwanza. Seuya alipojaribu kumhudumia Noelia, Tamari aligoma, lakini busara za yule mama zilisaidia. Yule mama alimwambia Tamari kwamba pamoja na kwamba wawili hao walikosana, lakini waliishi wote vizuri kwa takriban miaka 5 na hakuna lililokwenda kombo, na hata wao walikuwa wakidhani kuwa ni mtu na dada yake kabisa, na siri kwamba si mtu na dada yake ilivuja siku hiyo kwamba Seuya alikuwa mfanyakazi wa ndani. Kwa shingo upande Tamari alikubali, lakini wakati huo Noelia alikuwa hajiwezi. Hata hivyo, katikati ya huduma kwa Noelia, Tamari hakuacha kumsimanga Seuya, ambaye naye maji alipozidi unga alimuonya Tamari akae kimya, kwani alikuwa na uwezo mkubwa wa kumfirigisa na kumwacha na manyoya, kisha naye angejinyonga potelea mbali. Kidogo Tamari alipunguza mkwara na huduma zikakamilika kwa makubaliano kuwa kesho yake mapema Noelia aende hospitali akatazamwe afya yake. Ni wakati huo Seuya akakusanya kila kilichomhusu, hususan zile nguo alizokuwa amekuja nazo mjini, kisha akaondoka akimtakia maisha mema Tamari na Noelia. Dadangu, najua nimekukosea sana na huhitaji kuniona tena nyumbani kwako. Mimi naondoka, lakini nakuomba sana unisamehe. Sikufanya lile kosa kwa kukusudia na sikupenda kukuudhi dada yangu. Hilo lilimfanya Tamari amsisitizie Seuya atoke. Wakati huo Noelia aligeukia pembeni asimtazame kabisa Seuya. Naam, Seuya akaondoka na kuelekea kwa yule mama Msamaria mwema ambaye alikuwa nje akimsubiri. Alipofika nje, wapo waliomtukana na wengine kumhurumia, lakini maajabu alijihisi mwepesi na moyo wake kuwa kwatu, japokuwa huzuni ya kuihama ile nyumba ilimjaa, lakini hakuwa na namna yoyote ya kufanya. Alimwajiri alitaka atoke, hivyo asingeweza kulazimisha. Seuya alikumbuka jinsi maisha yake yalivyokuwa na machozi yakamdondoka. Alikumbuka namna alivyoondoka kijijini Uhambingeto kuelekea Dar es Salaam kwa lengo la kutafuta kazi, na hiyo ilitokana na kuvutiwa na rafiki zake ambao walipokuwa wakirejea kutoka Dar es Salaam walikuwa wamependeza na kunawiri, tofauti na yeye ambapo baridi la kwao lilifanya hata ngozi yake ya ung'avu ionekane kama kipande cha godoro. Hakupata tabu sana kupata mtu kuishi naye kwa Dar es Salaam, kwani wakati huo watu wengi wa Dar es Salaam walikuwa wakisubiri wasichana wa kazi kutoka mikoani katika stendi kuu ya mabasi ya Ubungo. Na alipofika tu alidakwa na mama mmoja ambaye tayari alikuwa na msichana mwingine aliyeitwa Njuu ambaye alimdaka kutoka Kondoa. Yule mama alimshawishi Seuya afanye kazi kwake, naye akakubali na akaondoka kuelekea huko Tegeta. Haikupita muda mrefu akaja mtoto wa dada yake na yule mama akaomba amchukue mfanyakazi mmoja. Mtoto huyo alikuwa Noelia. Basi bwana, mama huyo alikubali na akamsihi akaishi kwa wema na mtoto wa watu, tena ajitahidi amlipe vizuri na kwa wakati. Noelia aliahidi kufanya vile na akakubaliana malipo na Seuya, kisha wakaondoka kuelekea maeneo ya Mtoni kwa Azizi Ali, eneo maarufu liitwalo Magengeni kwa Kabuma. Hakika Noelia aliishi vyema na Seuya, na hata mume wa Noelia alimpenda Seuya kwa nidhamu, uchapaji kazi, na hata baadhi ya mafanikio katika maisha ya Noelia na mumewe aliyejulikana kwa jina la Hans yalichangiwa na ushauri wa Seuya kwa kiasi kikubwa. Mdudu aliyekuwa akitesa ndoa ya Noelia alikuwa ujauzito. Hakuwahi kushika ujauzito hata mara moja, japokuwa mara kadhaa alihisi huenda anao kutokana na simulizi za watu mbalimbali waliowahi kubeba ujauzito, lakini hakuwahi kushuhudia hilo kitaalamu.
Tamari ambaye alikuwa shoga yake, mfanyakazi na jirani wa Noelia, alimsaidia dada huyo mara kadhaa kuhangaika kwa dawa za hospitalini na hata kwa waganga wa kienyeji, lakini hakufanikiwa kwa lolote. Miaka ilikatika na sasa ilitimia miaka 5. Tukirejea kule kwa Seuya, alipofika nyumbani kwa yule mama Msamaria mwema, alikaa mpaka usiku na akatoa rai ambayo ilipingwa sana na mama huyo. Seuya aliomba aondoke na akakae Tegeta ili awe huru zaidi, lakini yule mama alikataa. Seuya alimwambia yule mama maneno aliyomchoma moyo wake, na yule mama akashindwa kuvumilia, akamruhusu aondoke. Mama yangu, umekuwa msaada mkubwa sana kwangu, kwa kuwa Mungu amekuwezesha kufanya hivyo. Utabaki kuwa mojawapo ya watu muhimu sana kwangu duniani. Hata hivyo sina amani hapa kwako, kwa kuwa tayari dada ameshapandwa na shetani wa hasira. Asije kukudhuru na kukuchukia wewe kwa sababu ya mimi mpita njia. Mmeheshimiana kwa miaka mingi, hivyo acha heshima hiyo iendelee. Naondoka mama yangu, lakini Mungu akitupa uhai nitakuja kusema asante. Yalikuwa maneno makali kwenye moyo wa yule mama, akamruhusu aende Tegeta kwa maelezo kwamba baada ya wiki moja nyumba yake ya Majohe ingekuwa tayari kwa 95% na angekwenda kukaa huko bure. Seuya alifurahi sana kwa zawadi hiyo na akaahidi kurejea panapo uhai. Akaondoka kuelekea Tegeta, kule alikoanzia maisha kwa yule mama aliyempokea siku alipotoka kwao Hambingeto, Iringa. Bila shaka msikilizaji unakumbuka tukio hili. Kwa upande wa Noelia, ilipofika majira saa 2 usiku, hasira zake zilipoa na akaanza kumkumbuka Seuya. Aibu ilimshika kwenda kwa yule mama jirani kumfuata Seuya. Akaona afanye subira mpaka kesho yake asubuhi. Hata hivyo alimtumia SMS Seuya amsamehe na arejee nyumbani. Kitu kimoja ambacho hakukifahamu ni kwamba Seuya alikuwa amechukua namba za watu wawili tu katika simu yake na kuziandika pembeni kwenye kikaratasi, kisha akampa yule mama simu yake kama zawadi ya awali. Namba alizochukua zilikuwa za mama yake mzazi na baba yake mdogo. Hii ni kwa kuwa alikuwa yatima na huyo mdogo wa baba yake ndiye aliyemlea. Ya Noelia na mumewe Noelia hakuwa na haja nazo kuziandika kwa kuwa alizikariri. Hata hivyo, Noelia hakukubali kulala akiwa katika sintofahamu ile ya kiafya. Akaamua kuelekea zahanati kupima afya yake. Majibu aliyoyapata yalimtisha na kumfanya azimie. Msikilizaji, unapopata majibu ya kushangaza katika vipimo vyako, hakika utashtuka. Ukweli ni kwamba aligundulika kuwa alikuwa ni mjamzito wa wiki 2. Maajabu! Hata baada ya kuzinduka, wataalamu wa afya walimsisitizia hilo. Alifurahi kupita kiasi na aliamini mumewe ambaye alikuwa amesafiri angerejea, zingekuwa salamu njema sana. Hatimaye baada ya miaka 5 alikuwa akitarajia kuitwa mama. Daktari alimpa ushauri wa namna kuishi na ujauzito na akamtaka ahudhurie kliniki kuanzia wakati huo pamoja na kucheki vipimo vingine. Kule Tegeta, yule mama alishikwa na mshtuko kwa habari alizopewa na Seuya na akataka ampigie simu Noelia muda ule ule. Lakini Seuya akamtaka afanye subira mpaka kesho yake ili ikiwezekana Noelia aende Tegeta na wakakae kikao kujadili swala hilo. Yule mama alikasirika, lakini maneno ya Seuya aliupoza moyo wake. Akatulia, lakini akiwa amempania sana Noelia. Seuya alimweleza yule mama kisa cha kugombana na Noelia kuwa ni kitendo chake yeye Seuya kuung'oa mti fulani uliopandwa na Noelia uani wa nyumba yake. Mti huo ulishamiri na ulikuwa ukiendelea vizuri, na kitendo cha Seuya kuung'oa kilimkasirisha sana Noelia. Hata hivyo, Seuya alieleza sababu za kuung'oa mti huo kuwa ni kufahamu siri ya mti ule. Mti huo ulipandwa na Noelia kwa ushauri kutoka kwa Tamari, ambaye alikwenda kwa mganga na kumtaka aendelee kumzuia Noelia kupata ujauzito. Kwa mujibu wa habari hizo, Noelia alisharogwa kwa kulishwa dawa za kuzuia mimba mara nyingi sana, na hata aliponasa ilikuwa ikifikisha wiki moja tu inayeyuka kiajabu. Yeye alijisikia dalili, lakini kwenye vipimo hakukuonekana kitu. Ikaelezwa kuwa ukaribu wa Noelia na Tamari ulisababisha Noelia awe mjinga na asifuate hata ushauri wa Seuya, ambaye alimsisitizia kuwa Mungu ndiye daktari mkuu wa kila tatizo duniani. Tamari hakumpenda Seuya na mara kadhaa alimtaka asilivamie jiji kwa fujo, kwani atarudi kwao kwa miguu. Hakumpenda kamwe, na laiti isingekuwa pale ni kwa Noelia na Hansi, angeshamfukuza kitambo. Kitendo cha Tamari kumchukia Seuya kilifanya binti huyo aanze kuchunguza ukaribu wa Noelia na Tamari na kugundua maovu makubwa yaliyokuwa na lengo la kumteka Hansi na Noelia akose ndoa. Tamari alikuwa akifahamu wazi kwamba kutokuwa na mtoto ndio fitina pekee ambayo ingesaidia Noelia aachike kwa mumewe, na hakika alifanikiwa sana, japo bado Hansi alimpenda mkewe. Seuya alimweleza yule mama wa Tegeta kuwa siku moja Tamari alisahau simu yake pale nyumbani kwao na akawa ametoka na Noelia kwenda magengeni, ndipo alipoona majibizano baina ya mtu aliyejulikana kama Dokta na Tamari. Katika majibizano hayo ilionekana kwamba Tamari alitaka kuhakikisha anaichukua ndoa ya Noelia ili aimiliki yeye, na ilivyoonekana walitumia njia nyingi kufanikisha ugumba wa Noelia. Hilo la mwisho lilikuwa Noelia adanganywe kuwa apande mti uitwao mchachekwa ambao ungekuwa unakuwa taratibu na baada ya miezi mitatu ungetoa maua, kwamba Noelia angetafuna hayo maua angepata uzazi. Lakini kumbe dokta alikuwa na maana kwamba Noelia angetafuna hayo maua angekuwa mgumba milele na angechukiwa na mumewe. Pia dokta alisisitiza kuwa kama siri hiyo ingejulikana ingekuwa maafa kwa Tamari. Noelia hakujua chochote, bali kwa kuwa alitaka mtoto alimwamini sana Tamari, tena alimshukuru kwa kumhangaikia. Msikilizaji, ilikuwa ni fadhaa sana na yule mama alisikitika. Seuya aliona mengi, na hata siku alipomwona Noelia akiupanda mti huo alisikitika sana. Alijitahidi kutafuta taarifa nyingine, hakuzipata, na siku moja aliamua kuukata mbele ya Noelia kisha amwambie ukweli. Lakini kitendo cha kuukata mti ule ndicho kilichosababisha kufukuzwa kwake pale nyumbani kwa Noelia. Kesho yake alfajiri, Noelia alichukua gari lake na kuelekea nyumbani kwa mama yake mdogo ili amuulize kuhusu aliko Seuya. Alifanya hivyo baada ya kumkosa kwa yule mama msamaria mwema jirani yake, na Noelia alikuwa na hamu ya kumwambia kuwa amemsamehe baada ya kupata tuzo kubwa maishani, japo kufahamu kuwa tatizo lake lilisababishwa na nini. Alipofika hapo alimkuta mama yake mdogo amejishika kiuno akionekana mwingi wa mawazo. Hakuwa mama yake pekee, bali yule msichana aliyepatikana siku moja na Seuya, Njuu, kama utakuwa unamkumbuka, pamoja na watoto wa yule mama. Noelia alipohoji aliambiwa kuwa Seuya alikuwa ametoroka hapo nyumbani alfajiri ya siku hiyo na hakujulikana aliko. Walijaribu kupiga simu lakini hakukuwa na majibu yoyote. Noelia alilia sana na kilio chake kilizidi aliposimuliwa kisa chote. Akajilaumu mno kwa maamuzi ya kumfukuza yule binti. Alitamani kumpata ili muombe msamaha, lakini hakujua ni namna gani angempata. Msikilizaji, huu ndio mwisho wa simulizi hii. Asante sana na ninatumaini umeipenda simulizi hii. Na kutakia wakati mwema, na Mungu akitujalia tukutane katika simulizi nyingine wakati mwingine. Ni mimi msimulizi wako Shaban Munyikayoka au Mwanaupwa. Shukran.